Tunasambaza umeme lakini pia tunauza umeme katika hii wilaya ya Madaba, kitongoji cha Mtangimbole tulishaleta umeme muda mrefu kwenye kitongoji, lakini pia kwenye kijiji. Kwenye vitongoji umeme ulikuja, lakini ulikuwa bado haujafika vitongoji vyote. Lakini mheshimiwa mbunge amepambana sana kuhakikisha vitongoji vyote vya wilaya ya Madaba vinapata nini? Vinapata umeme pamoja na vitongoji vyetu vilivyopo katika kata hii ya Mtangimbole. Uongo ukweli? Vitongoji vyote vina umeme. Lakini sasa watu wanasema umeme umefika kwenye kitongoji lakini bado haujasambaa. Sisi TANESCO bado tunaendelea kusambaza. Cha kwanza tunafikisha kwanza umeme kwenye kitongoji, baada hapo tunaanza kusambaza. Na tayari tunaendelea kusambaza. Kuna changamoto kidogo ipo, wateja wanasema wanalipia kwenye hiki kitongoji cha Mtangimbole, wateja wanalipia lakini bado hawajafungiwa wengi. Mkandarasi kidogo alikuwa na changamoto, lakini kwa sasa mkandarasi tayari ameshapata vifaa. Mheshimiwa mbunge ameongea naye, amepata vifaa na atakuja kutufungia wale wateja wote tuliolipia tayari. Si wapo tuliolipia hatujafungiwa bado? Ehe, vifaa vimeshapatikana na vimepatikana kwa sababu ya mbunge wetu jamani. Sisi tunaongea nao, lakini mbunge amesaidia kusukuma ili vifaa vipatikane kwa haraka, tuje tufanye nini? Tufungiwe. Kwa hiyo naamini ndani ya wiki hii mpaka ile ya Jumatatu mkandarasi atakuwa amekuja na vifaa, wale wote waliolipia ambao bado hawajafungiwa watafungiwa wote. Tumeelewa? Ehe. Lakini pia TANESCO tunaendelea na miradi mingi sana, ukiacha hivi ya vitongoji vya kwetu na vitongoji vya wabunge, lakini pia tuna mradi wa nyumba kwa nyumba, ni mwananchi kwa mwananchi. Tukishamaliza vitongoji tunafuata sasa kila mwananchi. Sisi TANESCO tunataka kila mwananchi apate umeme. Kwa hiyo tumekuja na mradi wetu ambao wao kila mwananchi ni lazima apate huo umeme. Kwa hiyo kama utakuwa hujafikiwa sasa hivi, ujue kabisa kuna mradi mwingine unakuja sasa, tunatembea nyumba kwa nyumba. Nani hana umeme tunamwekea umeme. Nani hana umeme tunamwekea umeme. Lakini pia ndugu zangu, ukishapata fursa umeme umefika kwenye kitongojini kwako, naomba watu tujitahidi kuingiza umeme kwa sababu Rais Samia amegharamia gharama zote za kuingiza umeme huku vijijini. Tunalipia 27,000 tu. Kama mnavyojua gharama za kulipia mijini na huku ni gharama yani tofauti kabisa. Tunalipia asilimia ndogo sana. Mjini tunalipa 320,000 ndani ya mita 30, lakini huku kwetu sisi tunalipia 27,000. Kwa hiyo kama rais ametoa vifaa ili wewe mteja uletewe umeme, kwa nini usiingize kwa bei ndogo ili TANESCO na sisi angalau tusipate hasara? Kwa hiyo naombeni wananchi wenzangu, ukiona nguzo iko mlangoni mwako usiseme kwamba sina hela. Tumeshavuna mahindi. Kwa hiyo unaweza kuuza hata mahindi dumla mbili, dumla tatu. Umeme 27,000 ni bei ndogo sana. Yaani umechangia gharama kidogo sana. Kwa hiyo tujitahidi jamani kuweka umeme. Sisi tumeshafanya kazi yetu na mbunge pia ametusaidia. Vitongoji vilivyokuwa vimebaki amesukuma, vimepata nini? Vimepata umeme. Kwa hiyo tujitahidi kuingiza umeme, usikae giza. Vibaka wanatokea kwa sababu uko nyumbani tunakaa giza. Kwa hiyo kama umeme umeweza kufika, basi tuweke nini? Tuweke umeme. Tumeelewa ndugu wananchi? Naamini mpaka hapo wananchi wa Mtangimbole kuhusiana na umeme kutakuwa hakuna swali. Kwa sababu